Wakazi wa Kinuni wilaya ya Magharibi Unguja roho mikononi baada ya kuzuka kwa baadhi ya vijana waliojitoa mishipa ya fahamu kuzua mtafaruku mkubwa, hatimaye kuchinjana mapanga na kumwagana damu mithili ya kuku, huku jamii ya wakaazi katika shehia hiyo kuwa na wasiwasi mkubwa katika makazi yao. Zanzibar24 baada ya kubaini kutokea kwa tukio hilo ikaamua kukaza buti na kuenda katika kijiji hicho, hatimaye kufanikiwa kuzungumza na baadhi ya wakazi pamoja na miongoni mwa wahanga waliokutwa na kadhia hiyo. Huyu hapa ni miongoni mwa kijana aliyeathirika na tukio hilo.
Nimetoka hapa zangu nyumbani na zangu hapo maeneo ya Tawini hapo. Sasa nimepita njia hii hapa, au wahalifu nimekutana nao hapo mbele nyumba ya tatu hapo. Kuonana nao simu yangu ndo ilikuwa imemulika tochi ili nipate kuona. Sasa kuonana nao wakanambia nipe hiyo simu. Ushanifahamu? Nipe simu. Yule mmoja namjua, nikamuuliza sasa nikupe simu vipi? Mbona hivyo tena? Yule nilimwambia hivyo akasema mwacheni. Wale wenzake ndo hawasikii, wanajua vijana. Kwa hiyo mimi nashtukizia ashanipiga panga moja la kichwa, nikaona nijihami niende mbio. Kwenda mbio mbele kuanguka huko, nikajizoazoa hivyo hivyo, nikakutana na msaramia mwema kanipeleka hospitali. Kwa sababu hajanijeruhi mimi peke yangu na wala hajaja kwa niaba yangu mimi. Wamekuja kwa niaba ya kuharibu mtaa mzima. Ushanifahamu? Kwa hili jambo sijafanywa mimi peke yangu, wamefanywa watu wengi tu, wameharibu maduka ya watu, wameharibu vitu vya watu, watoto wa watu. Na isitoshe sio mie tu, wengine bado mwacha hospitali.
Kwa upande wao, wakazi wa kijiji hicho wamefunguka ya moyoni na kueleza mkasa huo.
Ndio kulitokea purukushani tu baina ya vijana wanaoitwa Ubaya Ubaya. Ndio walipokuja wakafanya fujo hapa, watu walikuwa hawajafunga maduka wakafunga, wengine ndio wakajeruhiwa wakapigwa mapanga. Muda saa 2 watu wanatoka msikitini isha. Kisa kwa kweli mimi siwezi nikakielezea moja kwa moja, sikijui, nasikia sikia tu na watu. Kwa kuna mwenzi wao mmoja sijui alipigwa mapanga huko bondeni. Sasa no katika nafikiri walikuwa katika kulipiza visasi. Lakini sasa hivyo visasi wanavyolipiza ndio inakuwa hawachagui, wanapiga yoyote. Kuna watu ambao hawahusiki na masuala haya ya kulipizwa visasi, lakini ndio wanaathiriwa.
Lakini sheha wa shehia hiyo Ramadhan Khamis naye alikubali vipi kupambana na tukio hilo na kuleta amani katika kijiji hicho?
Kwa kweli nimekaa na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya shehia, na kati ya maamuzi ya kikao hicho tumeamua kwamba vijana hawa ambao wanafanya matukio ambayo si mazuri, tumekaa na wazee wao kwa kunjia mikutano kuona kwamba wachague mambo mawili. Jambo la kwanza waache kabisa, ama la pili wahame kabisa kwenye eneo hili. Kama nilivyosema kwamba tumejipanga, tumekaa na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya shehia, lakini tumekaa na viongozi wetu wa jeshi la polisi kuona tutafanya operesheni mara kwa mara, kuona kwamba wananchi hawa wanaishi kwa amani kabisa. Mpaka hivi sasa hivi ni watu wanne ambao wamejeruhiwa, mpaka hivi sasa hivi watatu wako nje, lakini mmoja bado yuko hospitali.
Kufuatia tukio hilo, wananchi wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kuungana nao kwa pamoja kwa kuwajengea kituo cha polisi kijijini hapo, kwani katika eneo hilo kuna matukio mengi ya kihalifu yanatendeka. Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.